Mjue mdudu kantangaze. Leo nakuletea somo zuri sana linalohusu mdudu kantangaze. Tutaenda kumuona huyu mdudu kantangaze kwa undani zaidi. Na anavyozungumzia habari ya mdudu huyu, naamini wazi kabisa kwamba wakulima wengi wa mazao ya jamii ya nyanya, viazi mviringo, na pilipili hoho na mazao mengine atakuwa makini kufuatilia, kwa sababu huyu mdudu amekuwa ni tishio kwa wakulima wengi. Kwa hiyo leo hii tunaenda kuangalia ni namna gani huyu mdudu kantangaze anaathiri mazao, anashambulia mazao, dalili zake akiwa shambani na anafanyaje kazi. Kwa hiyo nakuomba ufuatane nami, uwe makini kumfuatilia ili pindi hata anaposhambulia mazao yako uweze kugundua ni kama kweli ameingia kantangaze au la. Na pia vile vile tunaenda kuangalia dawa gani sahihi na namna bora ya kukinga au kuzuia huyu mdudu asishambulie mazao yako. Na kabla tujaendelea mbele, mpenzi mtazamaji, ni kukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti kwenye hizi taarifa ili uweze kuwa wa kwanza kuendelea kupata habari na matukio mbalimbali kuhusiana na kilimo au ujasiriamali kwa ujumla. Na mimi naye kuletea hizi habari naitwa Noah Kyando. Karibu fuatane nami. Sasa basi twende tukaone kantangaze ni nani. Kantangaze ni mdudu au nondo mwenye rangi ya njano na nyeusi na anaruka nyakati za usiku. Na huyu mdudu asili yake ni Amerika ya Kusini na anashambulia mazao jamii ya nyanya, viazi mviringo, pilipili hoho na mazao mengine yanayofanana na hayo. Muonekano wa kantangaze. Ndugu mtazamaji, nondo wa kantangaze ana rangi ya kahawia iliyochanganyikana na rangi ya buani na ana urefu wa milimita 10. Na nondo wa kiume ana mchanganyiko wa rangi nyeusi kuliko yule nondo wa kike. Na mayai ya kantangaze yana rangi ya njano ukiangalia kwa makini. Lakini pia huyu funza au kiwavi alianguliwa ana rangi ya njano iliyopauka, na kikua au akikomaa anabadilika anakuwa na rangi ya kijani. Lakini pia funza aliyekuwa na kukomaa ana rangi ya zambarau upande wa nyuma ya mwili wa funza au wa kiwavi huyo, na rangi nyeusi kwenye kichwa. Kwa hiyo huo ndo muonekano halisi wa huyu mdudu kantangaze.
Tabia za kantangaze. Kantangaze huzaliana kwa haraka mara 10 hadi 12 kwa mwaka, na mzunguko wa maisha ya huyu mdudu huchukua siku 30 hadi siku 35 kutoka yai hadi nondo au mdudu kamili. Lakini pia nondo huyu wa kantangaze huonekana muda wa usiku na hujificha katikati ya majani wakati wa mchana. Na nondo huyu wa kike wa kantangaze hutaga mayai hadi mayai 260 yakiwa moja moja kwenye majani, shina na matunda machanga, kwa mfano nyanya. Mayai huanguliwa kwa kuwa funza siku 4 hadi siku 6 baada ya kutagwa, na hatua ya funza au kiwavi ndiyo iliyokuwa hatua hatari zaidi kati ya hatua zote.
Hebu tutazame sasa mzunguko wa maisha ya kantangaze. Kama nilivyosema kwamba anachukua siku 30 hadi siku 35. Kwa hiyo kama ni nondo au mdudu kamili, basi anataga mayai. Akishataga mayai, baadaye lile yai linaanguliwa kuwa funza au kiwavi, na baada ya hapo linatokea na kuwa buu. Akishakuwa buu, basi ndo dalili za kuanza kuota mabawa, baadaye tena ndo anakuwa nondo kamili. Kwa hiyo hiyo ndo system nzima au mzunguko mzima wa maisha yake, na huo mzunguko unachukua siku 30 hadi siku 35.
Dalili za kantangaze shambani.
Sasa mpenzi mtazamaji, hapa inabidi kuwa makini kidogo kuweza kumgundua huyu mdudu shambani. Sasa utagunduaje kwamba kuna kantangaze?
Cha kufanya, tazama kwa makini kwenye majani. Ukiangalia majani, majani yanakuwa kama yameungua, na ukitazama vyema utaona kuna uchafu wa rangi nyeusi, na waweza kumuona naye pia katika majani. Na huyu mdudu hutaga mayai mengi sana chini ya majani na kuonekana kuwa na rangi nyeupe. Lakini pia hatua ya ukuaji wake analeta madhara pindi akiwa funza, na anapokuwa mdudu kamili huwa kipepeo. Na akiwa kwenye hiyo hatua, katika muda huo wote kazi yake kubwa ni kuzaliana. Kwenye maeneo ya joto kali sana ama baridi kali sana, mdudu huyo huwa hastahimili vyema, na sehemu hizo uzalianaji wake huwa ni mdogo, na wakati wa mvua hupungua wingi wa mdudu huyu kwa kuwaua wale vipepeo, hivyo hupunguza kasi ya usambaaji wake na uzalianaji wake unakuwaga ni mdogo, kwa sababu ile mvua mara nyingi huwa inaangamiza vipepeo. Kwa hiyo ukitaka kuweza kugundua dalili hasa hasa za huyu mdudu, ni vyema ukawa makini ukaangalia katika majani. Kwa leo naomba tuishie hapo, tukutane tena sehemu ya pili. Kana katika somo la pili tutaenda kuangalia njia bora sasa za kuweza kudhibiti huyu nondo wa kantangaze. Na mwisho wa kipindi hiki ndo maandalizi ya kipindi kingine. Kwa hiyo sasa nikusihi mpenzi mtazamaji, usisahau kubonyeza kitufe cha kengele kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi. Kwa hiyo nikukaribishe tena katika sehemu ya pili tukaangalie tiba sahihi za kumwangamiza huyu mdudu kantangaze. Asante na kwaheri.